Jina langu naitwa Menard Msengi, ni afisa madini mkazi wa mkoa wa Dodoma. Leo tumetembelea eneo hili la Nala ambapo kuna ujenzi wa kiwanda cha kuchenjua madini ya copper Shengde Metals Precious. Tumekuja hapa kwa udhamini wa World Bank ambao ni mradi wa huko China UNDP unaotaka kujua kwamba namna uchimbaji wa madini ya viwandani na madini ya ujenzi unaofanyika katika mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kuona namna usalama pamoja na namna mrabaha unavyolipwa kutokana na uchimbaji wa madini haya. Tumekuja hapa ikiwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Madini, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, aliyeelekeza kwamba ifikapo Julai 30 copper yote itakuwa inachimbuliwa hapa nchini. Na hiki ni kiwanda mojawapo ambacho kilipewa maelekezo hayo, na sasa hivi wapo katika hatua za majaribio ili kuanzia Julai sasa madini ya copper yatakuwa yanachimbuliwa katika kiwanda hiki hapa kilichopo eneo la Nala mjini Dodoma. Mkoa wa Dodoma ni miongoni mwa mikoa inayoongozwa kwa upatikanaji wa madini ya aina nyingi. Bahati mbaya tu madini yaliyopo Dodoma hajachimbwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba ujenzi wa kiwanda kama hiki hapa na vile vinavyojengwa vitasaidia sana uchimbaji wa madini katika mkoa wa Dodoma kufanyika kwa kiasi kikubwa na hivyo kuongeza pato la mtu moja moja na taifa kwa ujumla.
Naitwa Abia Moses Mafie, ni mkurugenzi mwenza wa kiwanda cha Shengde Precious Metal Resources ambacho kinajihusisha na uchenjuaji wa copper cathode hapo maeneo ya Nala Mahungu, na kiwanda chetu kilianza mnamo ujenzi mnamo mwaka 2024 Novemba, na kufikia sasa hivi tuko kwenye hatua nzuri ambayo ni ya karibu mwishoni kwenye majaribio ya kujaribu mitambo yetu na kuangalia uwezo wa uzalishaji kwa siku. Na pia tunawaasa Watanzania wengi ambao wanajihusisha na uchimbaji wa copper. Malengo yetu ni kuwasaidia wao, hususani wale ambao wanachimba copper maeneo mbalimbali, na ni kuwasaidia katika kuwakomboa kwenye kile wanachokifanya ambacho mara nyingi kinakosa biashara, mara nyingi kinakosa wateja. Kwa hiyo tuna dhamira kubwa ya kuwasaidia Watanzania hususan katika kuwakomboa katika copper za low grade ambazo ziko nyingi maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kiwanda chetu kinatoa fursa kwa Watanzania wazawa hususan wale wachimbaji kutuuzia hizo malighafi ili tuzichakate katika kiwanda chetu hapa Dodoma. Na ni dhamira nzuri ya serikali ambayo ilikuwa ina malengo ya kuweka viwanda vya kuongeza thamani, na sasa hivi tumeweza kuweka kiwanda ambacho kina uwezo wa kuzalisha malighafi ambayo tutauza moja kwa moja kwenye soko la dunia ambayo ni copper cathode. Kwa hiyo ni waambie tu Watanzania wenzangu kwamba kila kitu kinawezekana tukiwa na dhamira njema na taifa letu, hususan uwekaji wa viwanda vya kuongeza thamani ni upande wa madini.